Tyler alienda kwa market, akaenda akanunua kila kitu. Mimi kwa everything nilikuwa nimemwambia tu aniletee pineapple. There was nothing else that I had asked from him. Akanunua everything that he needed, hakukosa yeye. But pineapple za Gigi. Na before atoke alijoke akasema sikuletei. Mbona unadanganya watu?
Eh, mi sijasema kitu.
Unasema Hi guys, welcome back to our YouTube channel, and we're back with the woes.
Awu awu with the woes. You don't know.
They will never know.
That's right.
You will know if you watch this video because this woes.
Hizo mawoes ni mawowo
Hapa answers wanapata ni zile noma.
zitawa wow.
But then unajua kitu nimerealize ni, oh guys, we are doing a part 2 of questions about our pregnancy.
Okay, yeah. 22 ama tutazita 22.
22 questions, 22.
22 questions.
2022. Alafu one fun.
Waambie tu juu ulikuwa uendelee kusema.
Bado hapana, tuseme
Eh, usiseme. Oh yeah, but guys, I'm turning 22 in a month's time. Ni in a month ama in a few weeks time.
in a week.
A week, in a week. Oh my. So guys, manze.
Umezeeka. Unaturn 22. Another thing ni it's 2022
Yes.
and it's 22.
And it's 22 questions about our pregnancy.
Nawasha kuambia tu.
Usiwaambie, wacha watajionea tu.
Atajionea. Yeah, true.
Lakini najua wengi wenye wanawatch washajijazia ni nini ulikuwa unataka kuwaambia, washajijazia. So guys, let's go.
Imagine nimerealize hizi 11 questions ni more, ni better, like ni more juicy than hizi za kwanza.
More juicy.
So we had done 11 questions na sasa tunamalizia na 11 questions.
Yep.
Number 12. Was the baby planned for?
Woo! High note, imeanzia high note.
I note.
Mimi naona wewe uanze. Ama juu unajua swali, unajua jibu.
Nianze kujibu. Sijui, I don't know how I can put it, but baby was not planned for officially, but we knew. We knew immediately after we did the thing, we knew that we had made baby.
Oh my baby. The thing. True.
We knew that 99
There was 90% chance.
possibilities.
Yes.
So I don't know if, I think, I don't know what I
So apparently guys, here's the situation. Mi najuaga safe days zake more than she does.
You knew. I think sijui mbona walai.
Ama by this sijui labda ni most boyfriends out here. Lakini sisi watu wenye tulikuwa tumeamua tutumie nini, lazima tungejifunza.
Lazima mungejua. So venye alikuwa anajua safe days zangu. Sasa sijui safe days zangu. Mbona unaniportray hivyo?
Nasema nazijua more, nazijua zaidi.
So hiyo siku, hiyo time, it was a little bit later. And in my head, me, I thought niko safe days.
Yes.
But in Tyler's head, he knew.
Mimi nilikuwa najua sure bet.
And immediately after, he told me. Like after like a day.
Wase wase after a day mimi nilijua.
I was like, I mean, nilikuwa tu zile za, akaniambia, unajua tumemake baby, and I was like, I mean, kwa safe days. Akaniambia, huh? Si sasa, akaniambia ile siku za period zangu zilisha. Hey, kucount, I was like, oh gee, there's a very big possibility.
So guys, mi kitu naweza sema ni I knew like 90% inge happen juu mi nilikuwa rada ya your safe days, but nilikuwa tu na ile 10%.
Hope.
When I did it, I had that 10% hope God ako on my side. Anasema not yet. Lakini jo alisema yes.
Mungu alisema yes, this is the time.
This is the time. Na wase venye God aliamua, I think
Yeah, true. And me, I will not want to live my life in any other way. Like right now, I think neza like life yangu ikachangiwa ikwe a normal way, neza get depressed.
true.
Wallahi, like to me na feel kwanza the fact that tumemngojea sana, like tuli accept mapema, like venye tu tulijua
Tuli accept before hata tupime.
manze, like venye tu nilimchapia nikamwambia mi niko na feel kuna dalili tunaweza kuwa tumemake kadem, sikia hadi namuita kayut man, bado niko team boy wase, niko team boy.
True.
So guys, otherwise
I am team girl. And what guy mimi venye I don't know why, but I keep telling Tyler this.
team girl. Yeah.
I believe my child is a girl. But we've not opened the envelope, but I have like a great mom feeling, but the myths zina add up to it being a girl. But if it's a boy, I'm still okay personally.
Hivyo ndio inafaa vile.
Sindio? Hadi nilifanya ile baking soda test. Ikaleta dem.
Hizi ma propaganda wadau, mi sitaki. Ile siku nitafungua envelope ndio nitajua.
Ndo utajua ya scan. But scan ndo kila kitu by the way.
Ni kweli, stand ina tell everything.
Yeah.
So I think tumejibu hiyo swali, hata tume over explain. But I'm glad tunawashow wasee wenye bado tuko hellbent on knowing the gender. Mi kwanza niko so tensed every day, nafikiria tu nataka
And it's soon, very soon. Stay tuned. Yeah.
stay tuned hapa, lazima utafanya ka something.
Very, very soon. Both sides of the family reactions.
Hata mi kwanza hata nianze tu na side yangu. So me on my side, I'm sure guys you know I don't have any like immediate parents, but my bro, my aunt and my grandma niliwaambia wote watatu, na mi reactions zao zilikuwa they were in awe, they were happy. And kwanza bro alinipatia tu psych, like so much psych.
Walai. Oh.
Wewe?
Me, my side of the family, my mom is so excited to be a grandma.
Tunajua kwanza hiyo video by the way, lazima upatie wadau. Uliwaambia utapatia hiyo video ya mom.
Walai, mom's reaction. Walai, lazima niwape hiyo video. Anyway, my mom's reaction was so beautiful. Like, I never even expected it. And she's so excited. Like, she calls me. Yeye hata ndo ananipigianga like most of the time. Kuniuliza, are you okay? How is the baby doing? Unafanya aje? Like, I feel like she's so excited and so caring.
That's how mom was say. Mi sijaiona.
And also like my side of the family, my aunties, my cousin, my grandmas, wote wako like supportive. Ile like hakuna mtu mwenye niliambia akakuwa zile za no, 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 no. Wote walikuwa tu zile za if that's the choice you've made, we are here to support you.
True.
And I was so glad that through my pregnancy, sija have to go through difficulty of feeling stressed about someone's reaction about my child.
True.
So yeah.
Mi nafeel kwanza the fact that both our sides of the family wali respect our adult decisions.
Walikuwa okay. Na wale, yeah.
Na get waliona at the end of the day si ni adults na they're just here to support us.
Na mi, what I usually say ni, unaona mi, for me, I feel like parents wanafaa wa accept decision ya mtoto. Wacha, hata kama una feel it's not a good decision for them, don't be like the parent that is like, sijui umemdisown ama sijui umefanya nini.
True that, true that.
Be the parent that accepts, alafu we kwa mind yako umejiambia, si ati uaccept bila kumwambia inaweza kuwa si a right choice. Ndo ile siku yenye atarudi kitu ikiwa imehappen, bado utakuwa zile za si I told you.
True. Ni kweli, ni kweli.
But usiwai, sijui kama una understand kile nasema. So that is how me nasemanga.
Nakuget.
So and I respect the fact that all of them were like supportive and one. It's so cute.
It's no mean feat, by the way.
I know it is so cute, like seeing them excited and posting me on their status.
I feel it's
That like, I'm so excited to be a grandma.
manze to be a grandma.
It's so cute.
True.
How did you manage to keep your pregnancy a secret after all the trolls of you being pregnant?
Tuambie. How did you manage?
First of all, I don't think they were trolls.
True, okay, yeah.
It was just people giving their opinions of they think I'm pregnant because I had not posted for so long. Na ile shoot ya Valentine's. Now, one funny thing, people started saying I'm pregnant before we even got pregnant.
Yeah, true. Ile video yenye ulienda ukaongelea. Ah, ilikuwa video oh, ilirepost.
Ilikuwa video yenye nilikuwa nimerecord video fulani tumbo yangu ilikuwa imebloat kiasi. Na hiyo video ni
Ah, true. Ilikuwa 2, 3 weeks before.
ilikuwa like 2-3 weeks earlier before we made baby, not before we took the pregnancy test.
Before even exactly before we made baby.
So Yeah, so the first one was like, sa hizi za this year ndo imekuwa like so much because of ile yenye tulienda nini Valentine's shoot. It was noticeable. So I feel like it was people's opinion. Na me in my head, I knew I'm going to announce when I'm ready.
Yeah.
So mi hata kila mtu angeongea ama mtu angechukua picha mahali, nilikuwa set. Mimi mwenyewe I'm talking about it when I'm ready.
That's the way, baby.
Yeah. And it was not a secret, it was just private, number one.
Exactly. Si ati ni kuficha, tulikuwa tunaficha, ni it's TMI. We felt like at that moment we really didn't have the
Yeah, and it's a first pregnancy. You don't know what to expect.
would you
You don't want to get excited too early because anything can happen in between.
True.
So, yeah, and I'm sure anything can also happen right now, but earlier ingekuwa, yeah.
Right now, but ingekuwa devastating. Sahi ni a bit handleable. Huh? Kuna kitu ka handleable. Hiyo inaweza handliwa, yeah.
Like sahi kuna chances of surviving. Chances of, lakini sahi hiyo kama kitu miscarriage inge happen, ime happen.
Inge happen kweli.
But sahi kitu ika happen, kuna chances of surviving,
Baby anaweza kuwa bado delivered, yeah.
yeah. So hiyo tumeanza vizuri.
Nah, yeah.
Pregnancy mood zako zikoaje kama ile story ya pineapple?
Zinaitwa hata sitaki umalizie hiyo swali, acha kwanza niseme tu wadau, zinaitwa fanatics of Gigi. Hii swali lazima niisome. Pregnancy mood zako ziko aje kama ile ya the story of the pineapple? Ambiwa to the pineapple story.
Oh God. One thing, I feel like I'm having very bad moods. Unajua, naona watu wakicomment ati you ever happy, and I'm like, yes, I'm happy when I'm around you 24/7, like, lakini pia unaniannoyingi sometimes, but ikikame like to other people, like mtu anaweza sema something so little that is not so annoying to me on a normal, na nisikie umenikasirisha, nisikie hata tu sitaki kukuona ever again in my life.
So unaweza sema the rate of irritation imepanda, iko juu sana.
Yeah, iko na sasa ikipanda moods pia ziko tu zile za oh jeez, si huyu mtu tu aniondoke.
So I think mood zako zina come from irritation sana sana.
Yeah, true.
Kitu tu ina spoil tu nini yako.
Moods easily. Now that's why I think it's a girl.
Hapana, wewe lazima akuwe ni kijana juu anakusumbua.
But ako na mamoods.
Ah, ako na mood sana. Kwanza ya pineapple.
Vijana wanakwanga na mamoods.
I think si ni kisirani. Ni kisirani.
Madam ndo visirani. Anyway, wacha tutaona.
Wala. Acha tutaona. Mungu ndiye ataamua.
Pineapple story, eh? So guys, this is what happened. I want you to know that me as Gigi, I'm completely correct kwa hii situation.
You had valid reasons even when try to justify why you acted the way you acted apart from the pregnancy.
Yeah, I had valid reasons. No, you guys, shh, shh. Wacha ni explain hii story. We nyamaza wewe. We ni culprit.
Aya, acha nisikie.
Unafaa nyamaze.
Wase tuko kwa OB, mashtaka ikuje.
Number one, Tyler gets out. He's going to get something. He was with one of his close friends. Hata Peter anaweza kuja hapa explain.
Test.
I attest that you are wrong. So when they went out, I made sure I told Tyler na place walikuwa wanaenda ni place around home, more of like a market. So kenye nilikuwa nimemtuma pineapple, haizi kosa pineapple huko. So I was like,
Hebu ilikuwa siku gani kwanza, specify the day.
sikumbuki the day, but ilikuwa so okay, sawa basi.
On a Sunday. Aya, tuanzie hapo. Wadau ni Sunday. Mnajuaga Sunday watu wako kanisa.
Ash, ash, uongo ni market place. Mi najua hiyo place, na hiyo place hakuwezi kosa hizi, hakuwezi kosa pineapple. So please acha kudanganya watu, you'll be embarrassed.
Aya, sawa basi tumetoa hiyo. Lakini ni Sunday. Was it on a Sunday?
I don't even remember the day. Naweza kuwa nawadanganya hapa.
Basi nani huo nini witness mwingine atakuja aseme hapa.
Nani Pete?
Petero lazima claim hapa aseme it was on a Sunday. Clear me of my charges.
Anyway, shash. After that, Tyler akaenda kwa market. Venye Tyler alienda kwa market, akaenda akanunua kila kitu. Mimi kwa everything nilikuwa nimemwambia tu aniletee pineapple. There was nothing else that I had asked from him. Akanunua everything that he needed, hakukosa yeye. But pineapple za Gigi. Na before atoke alijoke akasema sikuletei.
Mbona unadanganya watu?
Mimi sijasema kitu.
Unasema umeenda. Before atoke alijoke akasema sikulete, and I was like, ah, venye namjua hiyo ni joke, haiwezi kosa kuleta. Kumbe akili yako ilikuwa isahau.
Mi babe nikikwambia nikikwambia sitaleta, nilikuwa nimeona Sunday kunaweza kosa.
Alafu venye ah, uongo, shut up. Venye sa alirudi, akarudi bila pineapple, and me I was like all the things umesahau pineapple. And I was kwanza at the beginning of my pregnancy, I was really craving pineapples.
Yeah. True, true.
Nikamwambia, of all things umenunua kila kitu kenye unataka, unaniambia hakuna pineapple, na mi najua your place hakuwezi kosa pineapple.
Babe, vitu ukosa.
Hata Peter alitestify,
Yeah, alitestify akasema
akasema alikwambia mrudie juu ulifika hapo ukakumbuka umesahau.
ah, hakuna, hakuna.
Hmm? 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 Si umesema tupeane evidence. So alikuwa amesahau, in short alikuwa amesahau the only
Aya, eh. Nilisawa nikafika nikiwa hapa karibu home ndio nilikumbuka.
alikuwa amesahau na hizi take hata huwezi rudia, hauoni kama ni a big deal.
Sasa nilikuwa nafika alafu ndio nitoke.
Shut up. So mi nilikuwa like so mad at him, nikaanza kulia.
Hiyo siku kai matantrums nilionyeshwa huko.
Nililia for like 4 hours. Alafu
Ilibidi hadi nianze kuweka kama break up songs huko.
ananikuja tu niko zile za mimi sitaki uniongeleshe, like nataka to solve, but pia na feel umeniannoy so much because of pineapple. I think hiyo imekuwa like our biggest argument kwa pregnancy, because I guy sijui naweza explain ya nililia for so long.
Argument kwa pregnancy.
Nili make sure nimewaribia moods.
Like kama uko happy, sisi wengine hatuko happy.
Exactly. Nikachukua remote nikaenda nayo bedroom nikajifungia huko.
Wewe wadau. And it is all because nilienda nikachukua pineapple but I took the wrong pineapple. Wadau wenye wanajua kitu tunaongelea, niliendea Pineapple Express, mambo ika happen venye ili happen, nikasahau. Man is to error. Na sasa mimi nilikuwa nakuja home naona na rectify. Me by then nikikame home nilirealize nime F up. Na hadi nilikuwa zile za babe nikurudie sahi, niende sahi.
Sasa mimi nilikuwa nimejam, sijui kama nilikuwa nimejam juu ya pineapple ama nilikuwa nimejam juu umesahau something important to me.
Alafu exactly sasa alikuwa exactly juu nimesahau. Sasa usikie. So mimi nilikuwa zile za una jam juu I can niko mahali penye naweza recover hii situation, lakini hautaki, unataka kupeleka vitu zikuwe worse ndio nikuwe mahali penye giza imeingia, hauwezi endea.
But guys, let me tell you something. You comment down below who you think was right in this situation.
Man is to error.
How do you buy everything that you need and you forget my... Na si ati nilimwambia once. Nilikuwa nimemwambia over 4 times before atoke.
Na nilipeana disclaimer nikasema babe, sitakuletea.
Sasa ulikuwa unajua utaniletea.
Hapana, nilikuwa nasema nikupe disclaimer ya kama ikikosa naweza kosa.
Shut up, nyamaza babe, please.
Sawa basi.
Usifanye hata nikumbuke hiyo siku ni jam.
Sijambo baby, pole. Naya. So guys, mi yenyewe hiyo siku ndo niliona the pineapple story.
Yeah. Haitaki jokes.
We enyewe sasa nikiitishwa tu wadau hata kama nimelala naamka naendea.
Have you thought of marriage officially before the baby comes so you can get it inside marriage?
Sisi hatuolewi.
Wanawake ambao hawana mabwana.
Oh my. Acha nicheke tu.
Anyway, one thing, number one, I don't think marriage is, I don't think I can get married because I'm expecting a child with you. We have to be both ready, like for marriage.
True. That's
Sidhani, like, I don't think like getting married can keep a man, because the way a baby can't keep a man is the same way getting married can't keep a man.
facts. I mean, I feel like before the formalities, I feel like, okay, I do appreciate and I understand the ceremonies, but me, I look at them as formalities.
So, understand and appreciate.
And before you get there, lazima mkue msha, kama hii venye sisi already tusha work kuishi pamoja 2 years. So already tuko na marking scheme, ama ni tuna feel when we go towards sasa hiyo siku kwa altar na tumake hii union ikuwe like legal and everything.
Na ita exactly.
Kama ni vitu za kuishi pamoja, hizo vitu msha sort, mshajua kitu tu ita change tu ni certificate, but si ati hizo ceremonies ndio mna rely on them zikuje zi spice up relationship ama zifanye relationship yenyu ikuwe secure.
Tuta change to upon certificate. Spice up relationship yenyu. Me hata I don't think ati naweza kulove anymore ati ile siku yenye utapropose ama I swear sidhani.
Hata nikienda down on my knees.
I'll still feel the same time. Maybe like in the heat of the moment. But like after like 2 days nitakuwa tuna feel the same amount of love. Like haiwezi change what I feel towards you.
Okay. Likewise, mimi I think beyond all ceremonies, mi hata tukakosa, like, okay, God forbid, but tukakosa kufanya any ceremony, love yangu for you haita change.
Haita change.
Haimaanishi ati tuko na wewe juu nangoja hizo vitu fulani zenye.
True. And one thing for me kwanza personally sidhani marriage ishaikuwa like official, like hiyo marriage ya a white gown ama whatever haijaikuwa a priority for me.
Now mi na feel juu kuna, okay, most people una urush kuenda for hizo things, una find zinawa stress na hamwork on you. At the end of the day, the relationship is you two.
Oh yeah, true. It's you too.
So kama nyi wawili mko fiti na mnafeel hizi vitu zingine zote mnazipanga, ati mnaona sasa ile mtaenda honeymoon, sijui mambo itakuwa lovey-dovey, utapigwa na butua manze.
He, utashtuka aujui mtu mnatoka honeymoon, mtu amechange, mshafanya official wedding, msha create, like unajua sahi wedding ni kitu tunaonanga ni ina create the society, the union of you two, but set ina change anything.
Wedding. Sa hapo una feel ni kama hauwezi. True.
But then unaona kaa watu wenye wameoana, the divorce process is too long, lakini mi ile siku yenye nitafeel umeniannoy ni tu kutoka na kuenda.
True. Ni kweli, ni kweli.
So lazima utake like your time. Sisemi they are bad things, because personally I think I'll do them hata kama nitakuwa huko 40s ama 35 ama whatever, I'll still do a wedding and a traditional wedding, but sidhani naweza irush because of a baby. Kwanza ukishaingisha mtoto, mimi sitaweka mtoto wangu situations zingine tricky juu ati amekuja.
Na mi sema relationship mlipatana mkaanza kupendana mkiwa wawili, but inafikaga mahali mnakubali, mna suck up to pressure ya the people.
Ukweli. Ya society.
Juu mi najua most people when you rush, juu mi nasema si ati hatutafanya, but we won't rush things kama hizo proposals, weddings and stuff. Juu we will do them when definitely they cost cash, they cost tunes. Mbona ujistrain manzee, hata hujapata yako ya kujisort wewe na familia na unataka kufanya harusi for the people?
Mi kwanza hiyo, oh God, narudi kupata madeni.
Sijui kuna ni get. Ah, juu mi naweza kuambia hakuna ainaga manze, unaenda tu unachanga ndio Dubai ndio.
Unaenda honeymoon Dubai, unarudi huku na madeni zingine zinakupea stress. So yeah,
Live life within your means. Na mi na feel mapenzi haifai na judgiwa na hizo vitu, una get?
ukweli. But yeah, that is so true. But mean, at the end of the day, do what you think is right for you. If you feel like you want to get a traditional wedding, go to a church wedding, alafu sa you guys become a union.
Ni kweli. Church wedding
That's also a very cute way and it's a nice way, as long as you know your partner.
oh, nice way.
That is what I'm trying to say.
Hapo ndio kila by the way, kama partner wako unajua nyani mzuri na unajua vizuri, umempimia, hata kama mlikuwa inaitwaje, mlikuwa inaitagwaje, puppy love. Juu kuna wasi wanaweza toka wamedate wakiwa ni maybe wakiwa high school, alafu wapate wakiwa young age yetu wanafeel wanataka kwenda that direction, it's still okay, borake know your partner.
It's cute. Just take your time for marriage officially.
Kweli, juu mi na feel hiyo ni kitu enye there's a lot of energy, momentum when you guys like decide to live officially decide to live life as a union, like yin and yang, tumeshikana hatuachani.
Officially.
So mi na feel hiyo effort ukirush unaweza fika mahali penye either umespoil hii kitu imekuwa mahali inawa strain, una get?
True.
So mi na feel when you guys are like so serious for the union stuff, muende mu tie the knot, ikuwe ni guarantee nyinyi wawili ni sasa the Kamaus.
True. One thing and kai bedhe mtoto wetu ataitwa Kamau, mi sitaitwa Kamau.
Yeah, but sasa unaona hizo ni kitu mi na feel like at the end of the day
See, like lazima, and one other thing about me I feel is that sisi, what the both of us to grow up without dads. Tyler's dad was abroad, but my dad passed when I was young, so I know hakuna venye tunaweza itikia mtoto wetu agrow without one parent just because that we are not together.
Was away, yeah. It just because exactly, yeah.
I know the two of us and I know that can't happen.
True.
Ile yenye najua mimi na yeye, we can't separate.
There's that teeny, teeny, teeny chance, tiny.
There's a possibility of vitu zinaweza kosa ku work out, in which it's normal, but hakuna ile siku yenye mtoto wetu, yeah, exactly, both of us tuta find a way to work things out.
Us and our baby tutakosa ku work out to make sure like exactly the baby is raised in such a nice environment.
Ako happy. Mi kwanza for me, mi sijui ati siwezi kasirika ati nikuwe the bitter baby mama who does not want you to see your kids, because I knew how much it affected me growing up without a dad.
By the way, true.
I think you to explain
Has your mental health been affected? Way? A lot. But I think sahi hata I'm better.
a lot. As I, yeah, tangu kwanza to expose umekuwa, naweza sema umekuwa almost 80% back to full functionality.
Kuna time nilikuwa true. Like before I was feeling like my life is ending. Guy, mi sijui kama, but enyewe mi nili understand postmortem depression before I go through it.
Ulikuwa unaona, hai. Before ulipimia ukaona venye.
Because what guy, mimi we hata nakumbuka tu naogopa tena. What nakwambia, like what goes through your mind, your friends' lives are going on, wewe umebaki ni kama uko stagnant.
Januari kwanza, Februari, hizo 2 months.
Mimi I was not going out. Like tulikuwa tumedrift na most of my friends, not because that we want to drift, but because sahi mi niko na a different priority in my life. I'm pregnant. There's no way I'm going to be getting out and going out to drink.
Right.
There's no way I'm going to be getting out and just going out for cocktails with them.
True.
And at the end of the day, my pregnancy was private.
Oh yeah.
So lazima ninge take precautions zingine. Bado the fact that online is a space that helps so much because that is where I also even earn my money. And I was not active there. Ni kama not being active in your place of work.
Kweli kweli.
So I think I was affected so much by hizo vitu zote, and my mental health was sinking every single day. It was sinking.
Manze.
But right now I'm a little bit back.
Unakumbuka hadi ilifika point yenye sleep ilikuwa like ngori.
A problem. Like nalala 3 ama 4, naamka 9.
Unalala around 3 alafu unaamka 9. That's less than 6 hours.
Kweli. Na ndo niamke hiyo 9, nimeamka tena 7, Tyler akaniambia nirudi kulala.
Manze, umresha kuwa nalala hadi nashindwa. Sasa unacheki juu mimi ni msee wa kuamka ngware. Hiyo time sasa yenye wewe unalala ndio unapata mimi nimerauka.
Na yeye ni mtu wa kulala mapema, so akilala nilikuwa nasikia tu namwamsha nikilia.
Wadau walikuwa wanaamsha naambiwa usingizi kuji.
Naanza kumwambia everything that I feel that is going on. But I'm glad you are here and you are so supportive.
Yeah,
Like I repeated the same story of what I was feeling. Ni kama ulikuwa therapist wangu, but you still ningemwamsha amke asikie namwambia nini na ni kitu nilimwambia jana.
True.
So I'm glad you are.
Acha niseme tu I try.
It's the baby though. It's our baby. So what I go through, you go through.
It's all baby lazima. Nakubali tu.
Juu yeye, we life yako ilikuwa like more of okay.
Alafu pia for me before like the pregnancy nilikuwa nisha adjust to I like have almost like maximum niko na kaa maybe 3 close friends. So mimi kwa friendship zangu hazikuni affect juu ya kwenda low-key. I'm not such an outgoing person. Mi si mtu wa kwenda ma out, ma lunch, ma zinaitwaje, ma club.
So tuna
I'm not that guy.
Are you here to embarrass me?
Mimi? No, I'm just saying like you are more of an outgoing person than I was.
But not clubbing.
Hmm?
Not clubbing.
I'm not saying you, me, I'm saying like me. I'm not trying to nini. Wewe si watu wanajua uwe au hata wanakufollow, wanajua huku unaenda ma club sana. Hata before what you used to go is a cocktail to brunch.
But nilikuwa naenda cocktails a lot with my friends. Yeah, to brunch.
Mi sa kitu nasema ni like on me as opposed to other men.
Okay, true na get.
Other men out there. Me, I know most men sahi kwenda kutoa stress wangekuwa wanaenda pale kwa kabaesa, sijui anachil na maboys wanabonga, ana let steam.
When ni mtu indoors. True. Tyler ni mtu indoors.
Me I think nilikuwa tu connected to kwa mneti na watch vitu na feel things are moving and life is moving.
True. Na close friends wake wanapatana bado.
Oh yeah.
So for me it was more of a indoor space yenye sikuwa like city.
Haukuwa umejiweka before, ulikuwa place yenye true.
Yeah, ili close once. Pa, unaona like December I was completely okay. I was still going out. My tummy was still small.
But after December
After January when ilifika ni kama vitu zili close. Pa. But well, I'm glad I went through that. So yeah, nimejiprepare kidogo for postmortem depression.
umejiprepare like mentally for postmortem.
Kama nitapata.
So nitakuwa tu hapa pia.
I hope to stay, but lakini ni possibly nitaipata. I'm such a Easy hearted person.
Si worry lakini baby.
Utakuwa tu hapa. Bebe bora, mi kama haungekuwa hapa kila kweli. I respect anyone that has gone through pregnancy alone. Mi akili yangu ingekuwa imechizi.
Walai.
Does Georgina exercise while pregnant?
Unasikia hii swali ni kama imeulizwa to Tyler. Does Georgina exercise while she's pregnant?
Utanichomea, wacha.
Only when her shoulder and her neck aches.
I have ex.
Even when her back aches, ni mimi. Exercise ni mimi. Ni mimi nikuja ni massage. Lakini kama ni shingo ndio juu kuna time yenye guess unafeeligi weight yote ya mwili.
We, mimi wacha nikwambie nilifeel kuna time kwanza hiyo siku yenye nilifeel hivyo mara ya kwanza. Ni feel like nimekila kitu hapa. Najaribu kulala.
Alafu msichana kufinya hivi
Najaribu kulala nashindwa. Naambia Tyler ani massage aisaidi. So I had like to research something, an exercise that someone can do on YouTube to reduce, and it helped.
when pregnant.
So niki
Nakumbuka siku kwanza alipiga nini? Zinaitwa alipiga hizo ma sit ups ama ni manini?
sisi sijui mtu anafanya unajikunja.
Hivi na hivi.
Like it is something you can get if you're feeling the same, and it helped me a lot.
Ilimsaidia juu like after, ilikuwa after hata 3 minutes tu alikuja akadoze.
After like 2-3 minutes nilikuwa okay.
Before that ilikuwa a whole hour of she wants to sleep, kichwa inauma, shingo inauma, hajui afanye nini,
Alafu unajua ukiumwa na shingo na ushingo na shoulder, una feel ni kama kichwa pia inauma.
na shoulder lazima kichwa. True.
Like na siwezi kunywa dawa just anyhow bila daktari.
True. Bila nini doctors.
So ilikuwa like so hard we. Hata sitaki kukumbuka. But yeah, I exercise, I walk around sometimes kidogo.
Oh my.
Mbona unacheka sarcastically na ni ukweli?
Woo! Woo!
Guys, I walk. But tuende kwa the next question.
She does though.
How do you deal with her?
Oh, really though? How?
How do you deal with her change of moods?
Hizi maswali mbili ni kama zilikuwa directed to Tyler. I think a major part of it is understanding and ignoring.
Understanding and ignoring.
Ignoring. Sometimes I will ignore even without understanding and then maybe understand later on.
Because like there are times I don't even know what I want. I want you around here, and at the same time I don't want to see you.
Mimi nakumbuka hiyo siku nikiwa hapo, una imagine wadau unaambiwa aje hii lazima niseme. Nimesimama tu na chill. All of a sudden tu amefeel my moods zimekama, niambia, baby bu, suishe tu hivyo.
I was watching something that was like trending online and it irritated my heart.
Oh, ilikuwa hiyo day.
And ilikuwa ile story ya wale motorists.
Ah, nakumbuka.
So nilikuwa na feel annoyed, na feel tu when niondoke, alafu bado na feel asi ukaike because that story was so disgusting.
Manze. Those are not human creatures. Hivyo tu ndo mimi naweza sema. So mi I feel hiyo day mimi
But ni kweli. Uliona waliachiliwa Kenya.
Kenya, mimi lakini Kenya sihami, itabidi Kenya ichange. Itabidi Kenya ichange.
Miaka umeishi huku miaka ngapi? 22.
Sasa niko 22.
Aki gosh, mi nitaishi zeeka aki. Lakini mi sitaki hata kuzeeka.
Sijali baby, usitake kuzeeka haki wewe.
So yeah, you ignore.
Ignore and understand.
Has
So there are some I will understand, but majority I do ignore.
there's some
Just some things unaweza kuwa unafanya just because hakuna reason, but unafanya and I have to understand.
true.
Yeah.
Has the pregnancy brought you guys closer? Yeah, a lot, a lot, a lot.
Sana. Sana.
Kwanza baby na Tyler wako na connection. I keep saying that. We don't know if he believes though. Like, is it normal, hebu acha niambiwe na anyone that has ever been pregnant, that every time unaekeleanga mkono ye ukick?
Yeah, okay, yeah, ni true. Nilikuwa nimeifight for the longest, but of late, like when she's asleep, when I'm holding her belly, sometimes baby is awake and I move and I move and I move and I move, alafu wewe hata usikii.
Every time.
So mi nafeel hiyo kushika maybe inachangia ama sauti.
Ama maybe si connection, ama hiyo sauti yako kubwa.
Akisikia be
Ama maybe si connection, but every time mtu akiju, mi nikihold hakikingi, but ukihold hakiki. Anyway, I don't know.
ama ni mikono ingine, like other hands other than yours.
Labda. Maybe, I don't know honestly. Naona nawaambia huyu mtoto ni msichana.
Yeah, so guys, pregnancy imetuleta close because venye tu aliwa explainia, like we do want to raise our kids regardless of how our relationship turns out.
Together.
Lazima tuko on the same page on how we want to raise our kid.
This baby.
So baby, lazima tu si tunajua hiyo the fact that tuna work towards kumraise like a very very wonderful life, we have to see eye to eye on so many things, on parenting, on money management, on all so many things that parenthood ina come with.
True.
Na kubongelea hizo vitu zimetuleta so close, like over the past 8, ni 7 months, yeah, 8, wow,
True. I'm saying 8. But ni 8 out of 10, si 8 out of 9.
oh, 8 out of 10.
Alafu the fact that you have been there for me through pregnancy imefanya pia tukakuwa close, because like most of my, I don't want to say that my friends are gone, because they are not gone, it's just that everyone is busy with their own life.
Is yeah.
But the fact that you have been there like 24/7, I appreciate you for that.
Amen. But the one thing when you umesema about us growing without dads, maybe the fact that I had a dad, but he was abroad because of hustle.
Abroad.
Me, I really, really fight for, like, I'll give my kid 50% stay at home dad.
Wala.
Like heri ifike the least nitampatia akuele, hata kama ni mzae anaendaga na hustle and hustle, ako around.
Oh, true.
Una get?
Will you introduce your kid to the online family? If it is posting their face, yes. And them and you guys knowing them, we will introduce them. But creating a page, it determine a lot na personality yake.
Mi hiyo ndio kitu mi sema, a lot is about personality ya mtoi.
It is as simple as that. Juu anaweza kuja na personality yenye hataki cameras, na pia anaweza kuja na personality yenye anataka cameras.
Exactly.
So it will like all depend on their, because I will not mind like creating a page for them. At the end of the day, like, trust me, online is the next big thing. So like giving parents who are able to give their kids a platform at a young age is something nice and blessed to have.
True. Juka.
But at the end of the day, kama hiyo si life yenye yeye atagrow akitaka, sa hapo ndo shida inakujia.
True.
So ita depend na a lot, a lot, a lot, a lot.
Ni kweli.
That is all I can say.
Ju like kama personally, I think the fact that kitu nakulia sahi na what I'm earning from guys is something that I was thrown in to as a kid doing for fun.
You was given to you. Ukweli.
Sikuingia ati my first day on acting nikijua wasemi nataka kuwa the biggest thing. I was just doing it for fun, but yeah, alinipush. Hakuwa anajua maybe ni kitu nitapenda later on in life, but mom, but good thing is inaitwaje, nilikam kuipenda.
Mom, kuipenda.
But mi feel sasa unaweza patia pia msee hiyo alafu akam amue hataki.
Amue hataki.
So there are two ways, and what depends a lot is the personality. Juu kama mimi nilikuwa personality so much outgoing, hyper, nini, so hata kama social media maybe sikuwa na already nimejichagulia naitaka, it was okay for me.
It is hike.
I could find a way to maneuver, una get?
Yeah, true. To maneuver into it.
So tukishacheki tu like our kid, tuona personality yake.
Personality yake. Napita, but pia akigrow si anaweza amua tu, "I don't want to be part of this online thing," na achane nayo.
Sasa unaona mimi sema hivyo, sasa ndio kitu, but lazima fasting personality yake ikuwe hadi unajua personal mtu outgoing ndio atafika point yenyewe, yes, umempatia hii kitu na hata kama inammakia do na inafanya hizo vitu zote, anaweza fika mahali awaambie, "Eh, mimi sidai." Like kama mimi husikiza ile story ya Will Smith.
Ukweli.
Will Smith nini, ile time alitoaga "I Whip My Hair Back and Forth", kwa book ya Will Smith, anakuwaga ameexplain venye juu hao watu hii Willow na Jaden walikuwa na make dough definitely, juu walikuwa wanafanya music when they were young. Hiyo kitu ilifika point Willow was tour, alikuwa na tour UK, alikuwa na tour UK, and ilifika point Willow ye alikuwa na the hottest song in the country, but she wanted to grow as a young person. She just woke up and one day decided to cut her hair off.
True.
Alienda akaambia mzae, because anaenda anaambia mzae venye yeye ana feel hii kitu ni pressure in, but unaona now she was bold enough.
Na ni possible kuachana nayo.
There are now other young, ukiona mtu ako na personality yenye ni weak, unaweza mweka situation yenye yeye hata fika mahali aseme mi sitaki.
Oh yeah, true.
But the good thing of having a kid with a strong personality na umrushe hapo kwa depend, atafika mahali
Na huwezi jua. So personality ndo ina Ina determine everything. Juu hatusemi personality yake itakuwa juu ako na strong personality anataka kuwa kwa media.
True.
But akiwa na strong personality ni mtu hata anaweza ona ukirecord akwambie, "Daddy, mimi usinirecord."
Eh, bas bas.
But akiwa na a weak personality anaweza acha slide.
Anaweza acha slide na exactly.
So hizo ndo vitu mbili zita determine.
So naona kama hiyo story Will, mi na feel Will aliblunder hii girl. You speak openly about hiyo kwa book yake. Aliblunder a lot juu hiyo time hata kama alikuwa babake alikuwa na reason more of as a manager. So mtu wako alikuwa ameenda over too many shows. Unapata huu ni mtu mdogo ako in her teenagehood, anapatiwa shows daily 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 na ana time ya kurest.
True.
Na yeah, at that time maybe akiimba hiyo ngoma alikuwa anatry tu kujiexpress, "I whip my hair," but unapata hiyo kitu imefanywa something big by the people. Na wewe as a parent, exactly, wewe as a parent unafaa kujua hata kama watu wanampenda na wanasema ni mtoi akiamua z ni hapo ni z na hakuna story ingine.
Mnamforce. Ni True that. Yeah.
Yeah, maybe there a lot because I'm sure wewe uko na unapenda kamera, mimi napenda kamera, high chances that watapenda, so lazima niangalie venye tutawa protect sana tukiwaleta kwa hii space.
True. Na, yeah, usiwahi sahau you're the protector. Jana nilikuwa naongea na one of my friends akaniambia that, hi Testobre.
Oh, ah.
Akaniambia that as long as you know, you always remember you're the protector through everything. Kama ni house help ako kwa nyumba, kama ni social media, kama umempeleka hapa hivi out, everything with you.
Kila kitu ni wa
Kila you guys are the protectors.
true.
If it's not you, it's nobody else.
Ni sisi tu.
Have you guys planned for baby names?
Baby names.
Yes, one funny thing is that Tyler had jina ya boy when we first met. Like on our first week of dating, alikuwa ashaniambia venye anaweza taka kuita mtoto wake first born kijana. But for the girl, we struggled with getting the name, but we finally did. Actually, nani alipata hiyo jina?
Ni wewe.
Wewe ndo ulipata, alafu saa mimi nikapata how we would want to phrase it.
Z. Mimi nilikupea clue.
Ah, wewe utafanya tu.
Sisemi, mimi sinasema mimi nilikupea clue, nikakulead in the right direction ya kujua what you will call the
Eh. Alafu saa nikatafuta like the exact name.
sasa uka find venye style ya venye itakuwa.
Yeah, true. Yeah, so kama ni dem, tawaambia the story behind the girl's name.
You got the name. If ni boy, I got the name.
Yeah. That is why I want a girl. The way I struggled with that name.
With that name.
Oh God. Wacha nikwambie, the first month I was like, namuita Anissa. And then, like the first 3 months, I really wanted to call my child that. Na hata sijui meaning yake. Alafu kidogo nikajiambia, guy, sa short form yake itakuwa Ann. I'm not saying Ann is a bad name though.
Well, it's a bad name, but
But siwezi taka. So yeah, that is how I cancelled Anissa, and then now we got the other one. I wanted a short and a nice name, and that is what I got exactly.
Me I think for my male kid, me I was thinking I could grow up, come in grow up, I grew up with only two names. Me, I was just known as Kamau Mbaya. That's me.
Yeah.
Then later on, like when I was baptized, which was too late, I was baptized at around Form 1, nika get my name Tyler. And so for me, I chose my name, and that's why I'm always content with my name. But most people wakibaptiziwa wanachuziago jina. Like that's the year, unfortunately, my mom alipass. Now I named myself Tyler because my mom alikuwa anapenda sana Tyler Perry. And so I chose my name.
Oh.
So you gonna get? And when I chose the name, I mean, I feel so proud when someone calls me by my name because I chose it. But I know some kids grew up feeling ulichaguliwa jina fulani ya kizungu yenye hapana, una get. So for me, my kid, my male kid, I think nimechagua jina yenye ni kizungu, ni ki African bado, but it's something that I'm so sure that hata kama ata choose kuiachilia, because mi sasa ni grow bila English name, but anaweza choose later on pia kuiachilia. Then juu saka mi pia naitagwa Robert. Guys, mi naitagwa Robert juu like form 4 and form and then class 8 ndio jina nilitumia legally, because I didn't have an English name.
Yeah, hizo ndo jina uliandika.
I had to use like now my pop's name.
My dad's name.
Yeah. But sasa for my kid anaweza tumia hiyo yenye nimempea the same, alafu I choose kui denounce.
True. Alafu mi kitu naweza sema ni aka grow kudecide hataki hiyo jina, bado kuna way of changing.
Exactly. Na sasa kuchange, yeye atachange hiyo yenye yeye anataka, yenye atabatizwa.
Anataka.
Sijui kuna get kubatizwa, yeye ndio by the time mtoi wangu anabatizwa, lazima yeye ndio atakuwa amechoose jina yake. Either ako sawa na ile si tumemchagulia ama achoose another one.
Ukweli. Like when, yeah. I think sasa the questions are all done.
Eh? Finito. Zimekwalas.
Yeah, true. Hey, 22 questions about our pregnancy.
22 questions about our pregnancy. I hope they've been juicy.
Yeah, I hope we've answered you guys the right way.
Yeah, and I hope like you guys know how we're dealing with our pregnancy and what direction we're taking, because tuliwaambia hii journey tunataka mkue mbande ati mpande mbande, okay, mpande bandwagon we, oh my, mbande enyewe tumeongea sana.
Involved. Mbande. Leo tumeongea sana we. No wonder. Guys, thank you for tuning in. Make sure you subscribe and thank you for always being here. We love you. Mwah.